Basi mtazamaji, asubuhi ya leo tunakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunataka ujue kwamba tunakupenda na tunakutakia mambo mema. Jambo nataka nikuhakikishie kwamba tumeanza mikutano zetu, umekuwa ukituona kwa mtandao hapa House of Praise, tumeanza mikutano zetu za 40 days. Na jambo moja nataka nikwambie kwamba maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na Biblia inasema kwamba dunia ilikuwa ukiwa na Roho wa Mungu alikuwa anakaa juu ya maji. Mungu akasema kwamba na kuwe, chochote alisema kiwe kilikuwa. Kwa hivyo Mungu alitumia imani kuumba mambo na yakawa. Tumejiandaa vizuri, tuko na imani kwa ajili yako, nawe tunataka ukuwe na imani kwamba hizi siku 40 Mungu atakuponya. Haijalishi uko na kansa, uko na HIV, uko na asthma, uko na typhoid, uko na shida ya macho, ndoa yako iko na matatizo ya kila namna. Kile Mungu alichosema kikafanyika mwanzo, leo hii bado anasema na kitakwenda kufanyika. Kwa hiyo nataka ukuwe mgeni wangu, uwahudhurie hizi mikutano, walete wagonjwa, walete waliofungwa, na Yesu atawatenda mema.
Wetu yule ambaye umekuwa pamoja nasi kwa kipindi hiki chote cha Injili, nataka nikwambie kwamba tumeanza siku 40 ya kuvua mioyo na kuuisha mioyo ambayo imevunjika, imeshushika, imebondeka na nguvu za giza. Neno la Mungu katika Matendo ya Mitume 10:38 inasema kwamba vile Yesu alipotiwa mafuta, Yesu wa Nazareti, na akaenda kila mahali akitenda mema, akiponya wale wamesetwa na kufinywa na Ibilisi. Hiyo ndiyo kazi Yesu ametutuma kufanya katika vijiji na vitongoji vyote vya maeneo ya Lodwar hii. Jana tumeona watu wakipona, tumeona watu wakiokoka, na tunaendelea na kukaribisha uwe sehemu ya kile Bwana anafanya, maana kila nafsi ni muhimu.